Vuguvugu likiwa linazidi kutanda kuelekea mchezo wa Kariakoo Derby, watani Simba Sports Club watakapokaribishwa na Young Africans. Yes, Ayoma TV tunakuletea coverage kuelekea mchezo huu, tukianza na wenye mechi yao, wananchi wenyewe wenye timu yao Young Africans. Kiongozi wa gani?
Salama ndugu yako.
Kwema bwana, tarehe 23 hiyo hapo inakuja baridi.
Kwema kabisa. Naam.
Young Africans wakiwa kama mmebeba kitu hivi kifuani, mna kama dukuduku hivi mnaenda kulimwaga pale tarehe 23. Simba huyu hapa, mechi pengine inakupa pressure yoyote kuelekea tarehe 23?
Kwa upande wangu mimi binafsi kwa kweli mechi ya tarehe 23 na kwamba hainipi pressure sana.
Ndio.
Kwamba ni mechi ya kawaida, ni mechi kama unacheza na Namungo au ni mechi kama unacheza na Coastal Union.
Mechi ya Simba na Yanga.
Mechi ya Simba na Yanga. Mechi inaniumiza kichwa mimi ni ya tarehe 9. Tarehe 9, tarehe 2.
Tarehe 2.
Tarehe 2 ile ndio mechi ambayo inaniumia pesa kwa sababu ile mechi ina umuhimu wake.
Ndio.
Mechi moja unatengeneza milioni 800.
Ndio.
Lakini mechi ya tarehe 23 mechi moja unatengeneza milioni 60, ukija kupata mgawanyiko unaambulia milioni 30, milioni 20. Hainipi pressure sana. Alafu ile mechi ni lazima ukienda makundi ni fedha, ukienda robo hela, ukienda nusu finali hela, ukienda finali pesa. Kwa hiyo ile mechi ndio ya kuiangalia zaidi kuliko ni mechi ya tarehe 23.
Wewe kama shabiki unachotaka ni matokeo. Na yes, unachohitaji ni matokeo.
Yoyote yale. Yeah.
Hizo pesa wewe zinakufikia?
Pesa hazinifikii, ila pesa naweza zikatengeneza malengo katika klabu ya Yanga Africans.
Ndio.
Kwa sababu jambo lolote lazima uwe na malengo nalo, kwamba unaenda kupambania kitu ambacho kitakuja kuleta faida ya baadaye, kizazi kitachokuja. Kwa mfano umeenda finali, umechukua ubingwa wa klabu bingwa ya shirikisho, ina maana tayari utatengeneza kitu ambacho kizazi kinachofuata kitakuja kukikuta, kuliko ni mechi ya tarehe 23. Ukifungwa pengine wewe ndio mwenyeji, unaambulia milioni 60. Milioni 60 unazozitambulia, ukija kufanya mchakato klabu inaambulia milioni 20. Ukija kugawanyika hamna kitu, sifuri. Kwa hiyo mechi ya Jumaa ya tarehe 23 mimi naweza kusema benchi la ufundi lisiwazie sana, lisiwape wachezaji pressure wala kuleta hamasa. Mechi ambayo inatakiwa iangaliwe ni ya tarehe 2, kwa sababu tayari wenzetu washapata sababu. Tukiwafunga tarehe 23 wakasema nyinyi bana mnasajili kwa ajili ya kuwafunga Simba tu.
Na unahisi kuna ukweli kwenye hilo?
Unajua hayo matusi ndio yana ukweli ndani yake, kwa sababu ukija kuangalia
Kwamba Young Africans nyie mnasajili kwa ajili ya kuifunga Simba?
ni maneno ambayo tayari mtani wetu ameshayapata sehemu ya kujiegemea, kwamba hata ukimfunga goli 3 anakuambia wewe unawasajili wachezaji kwa ajili ya kunifunga mimi.
Ndio.
Lakini ye katika mashindano ya kimataifa tunafanya nini? Tunabolonga.
Kwa hiyo wewe kama shabiki kiu yako ni ipi hasa?
Yaani kiu yangu kubwa tuone kwamba tunafikia rekodi za mwenzetu. Anakofikia kwa mwenzetu, anakokanyaga mwenzio, na wewe lazima. Ndio kitu ambacho kinaleta hicho kwa mshabiki yoyote anayejua mpira. Achana na mshabiki ambaye anakaa tu kupiga magazeti kuiangalia Simba. Mshabiki yote anayejua mpira anahitaji kwamba rekodi anayoweka mwenzio na wewe unaivunja, unapiga hatua yake ya mbele. Ndio maana ya soka hilo.
Kwa hiyo inawezekana Simba inakuumiza sana kichwa.
Yaani inaniumiza kwa jinsi inavyopiga hatua afu sisi tunarudi nyuma. Kwa sababu ukija kuangalia katika klabu ambazo zimesajili katika ligi kuu Tanzania.
Wewe una uthibitisho gani Yanga inarudi nyuma? Tupe na uthibitisho.
Sasa endapo kama mwenzetu sasa hivi kashaingia makundi, sisi tunacheza kwenye nini wanaita nini?
Shirikisho.
Shirikisho, lakini tunatafuta nafasi hatujafika bado. Sasa wewe unarudi nyuma. Ukipigwa tarehe 2, hebu niambie ndugu mtangazaji kwa hilo. Ukipigwa tarehe 2 ina maana mwenzio kila kipiga hatua wewe uko pale pale. Tutafute namna na sisi angalau tufikie hiki kitu. Itakuwaje sisi kila kitu kila siku tunasajili timu inakuwa bora, lakini tunamfunga Simba. Tukienda kwenye mechi za kimataifa tunakosea wapi? Benchi la ufundi ya Yanga au wana Yanga wote tunaishi kwa kukalili. Kwa nini? Tunamwamini Aucho, tunamwamini Faisali.
Ndio.
Lakini Faisali, mwalimu yoyote anajua mpira na Aucho, pacha yao haiendani, ina magep, ina kasoro. Kwa sababu wote wako slow. Na asili ya mpira wa Yanga sio slow. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo sisi tunaacha kuwahukumu wa wachezaji kwa sababu tayari ni mastaa pale Dar es Salaam Young Africans. Uwezo ukamfanyia sabu Aucho, unamfanyia sabu Feitoto dakika 87. Hebu niambie, dakika 87 dakika 3 unapata matokeo gani?
Lakini mwananchi, huoni kwamba Feitoto pamoja na Khalid Aucho wana faida kubwa zaidi ya mapungufu yao ndani ya kikosi?
Ipi moja wapo? Hebu twende sawa ili mradi tu.
Wewe kama shabiki unafahamu hilo.
Mimi silifa mimi okay.
Feitoto amekupa magoli mangapi?
Feitoto mzuri pale anapofunga goli.
Nani anautawala mchezo katikati zaidi ya Khalid Aucho?
Subiri. Subiri. Feitoto mzuri pale tunaposhangilia anafunga goli, ni mzuri na kila mtu atampenda. Lakini timu inapohitaji majukumu ya goli, humuoni.
Kama hiyo uliwezi ukalitambua hilo, angalia hizi mechi mbili za klabu bingwa tulizocheza Dar es Salaam na kule tulikokwenda. Uongo kweli? Kwa sababu unapompanga Lidi ya Ucho na Feitoto na 6 na 8 na 10, hawa wote ni slow, na ndio maana unamkuta Mayele yuko peke yake kule muda fulani anaelea. Ukija kuangalia wale Hilali au nani kocha nani yule Ibenge, ni timu ambayo inatumia nguvu. Unapopanga wachezaji wako lane lane, na maana hapo lazima inatoka kasoro.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo ndio kilichotokea kule. Matokeo yake tunamshutumu nani? Kwa sababu yule ana damu mbaya Mona Lisa. Tunamshutumu nani? Mwamnyeto. Mwamnyeto anaenda kukava kule. Huku ndani kuna mabeki wawili na golikipa wao watatu. Kuna Mangala, kuna Jobu. Golikipa wao Diala yuko golini. Anaenda kukaba kule, inapigwa vipasi. Wale baada ya kuangalia mtu akutembea naye wote wanajaa nyavuni. Jamaa anafunga goli kiulaini. Mtu mmoja katufunga goli huku nje na ndani. Katufunga Dar es Salaam, katufunga kule. Kutokana na nini? Umakini. Lakini yote inasababishwa na nini? Namba 6 iko wapi?